Family.
Naye hapo ndipo akaishi ya kwamba huyu mtu ni sehemu ya jamii yake.
And when he comes home, he feels free with my wife, his mom.
Na wakati anapoenda kule nyumbani anajihisi kwa uhuru pamoja na mke wake pamoja na watoto.
And he jokes around, he's a man who jokes around.
Naye wanafanya mchezo pale, maana ni mtu ambaye anapenda kucheza.
And I love his humor.
Naye anampenda sana
And keep loving,
na ataendelea kumpenda.
keep loving your Ugandan brethren.
Yaani endelea kupenda mandugu zako kutoka Uganda.
Is a blessing.
Ni mtu wa baraka.
He is a blessing.
Yeye ni mtu wa baraka.
He's a blessing in the kingdom of God.
Yaani yeye ni baraka katika ufalme wa Mungu.
You may not really know how much God has put in him,
Unaweza kosa kuelewa kile ambacho Mungu ameweka ndani yake,
but I see God in him.
lakini anaweza akaona Mungu ndani yake.
When he was testifying about the passing on of his dad, Musigura,
Wakati alipokuwa akishuhudia kuhusu baba yake Mzungura,
the way he passed on,
wakati jinsi ambavyo aliweza kuaga,
I came and attended the burial.
alikuja na akashiriki ile sherehe.
We were so, so close.
Walikuwa karibu sana, ama walikuwa marafiki wa karibu sana.
And when he used to come in Uganda,
Na wakati baba yake alipokuwa akienda kule Uganda,
I leave the pulpit for him.
alikuwa anamwachia madhabahu,
And he was so much anointed man of God.
na alikuwa ni mtu ambaye alitiwa mafuta na Mungu,
And he has taken over the anointing from the Father.
naye ameweza kuchukulia mafuta kutoka kwa baba yake.
So I want to say, if you count him as your minister,
Kwa hivyo nataka kusema unapompokea kama mtumishi wako,
don't lose this opportunity
usije ukapoteza nafasi hii
to tap from him.
kupokea kutoka kwake, kwa sababu
Because I see something special in his life.
naona kitu cha dhamana ndani yake.
Who believes as I believe that he has anointing?
Wangapi wanaamini na yeye pia anaamini kwamba ana mafuta?
Give glory to God then.
Boke, mpatia Mungu tukufu.
God called me when I was still a young man.
Mungu alimuita angali yeye ni kijana,
I was just 17 years.
alikuwa mtu wa umri wa miaka 17,
Now I'm 70 years old.
lakini sasa ako na miaka 80, 70,
70 years old.
miaka 70.
God has, by his grace, used me to plant churches.
Yaani Mungu ameweza kumtumia kupitia kwa neema kwa kupanda makanisa.
Under Pentecostal Church Ministries,
Yaani chini ya kanisa ya Kipentekosto
we have over 300 churches all over the country.
wako na kanisa zaidi ya 30 ulimwenguni kote.
Mia tatu.
Oh, thank you sir.
I know some little Swahili.
Kiswahili.
Where I feel I'll be correcting.
It's okay.
We've planted churches all over Uganda,
Wameweza kupanda makanisa kule Uganda,
and those churches are growing very fast.
na hizo makanisa zinajaa kwa haraka.
When we host ministers' conference,
Yaani wakati wanapokuwa wanapokea watu kwa ajili ya mkutano wa kongamano,
I will call the servant of God to come and attend that conference.
atalika mtumishi wa Mungu naye ataweza kuhudhuria katika ile kongamano ya mkutano.
This is very, very important thing.
Hii ni cha muhimu sana.
Anyone has to belong somewhere.
Yaani kila mtu lazima kuwe ako sehemu fulani.
Let me repeat.
Wacha arudie.
If you are a child,
Kama we ni mwana,
you have to belong to a family.
Lazima ukuwe unatoka kwa familia fulani.
If you are a church member,
Kama wewe ni mshiriki wa kanisa,
you have to belong in a church where you honor the servants of God as your dad.
lazima ukuwe katika kanisa mahali ambapo una mchungaji ambao unamheshimu kama baba.
And I took the responsibility,
Naye aliweza kuchukua usukani,
I will be your spiritual father.
naye atakuwa baba yako ya kiroho.
And now,
Na sasa
if there's any mess,
kama kutakuwa na shida yoyote ama tatizo,
get in touch with me.
yani zungumza pamoja naye,
I have to correct him.
naye ataweza kumrekebisha.
And that's why he's the son.
Na hiyo ndiyo maana yeye ni mwana,
If I'm a dad to him,
yeye ni baba kwake.
if I am a dad to him,
Kama yeye ni baba kwake,
he has to listen to my counsel.
lazima asikize maagizo kutoka kwake.
Yes, he was so much discouraged
Kwa hakika ulikuwa umetiwa nguvu
when he narrated the story to me.
wakati ulipokuwa ukimwelezea historia yako.
He said, I tell you that
Alisema, ninakuambia baba,
ministry is not easy.
huduma haijakuwa rahisi,
But in me, God spoke to me. I say,
lakini ndani yangu Mungu alizungumza naye.
even if ministry is not easy,
Hata kama huduma haijakuwa rahisi,
but to God all things are possible.
lakini kwa Mungu yote yanawezekana.
If you don't see any way out,
Hata kama huoni njia ya kutokea,
God sees the way out.
lakini Mungu anaona njia ya kutokea.
As my sister who was taking us in the service here,
Kama vile dada yetu alipokuwa akituongoza katika ibada hapa,
when the children of Israel reached in the Red Sea,
wakati wana wa Israeli walipofika katika bahari ya Shamu,
they said, we are finished.
walisema sisi tumeisha,
But to God, you are not finished.
lakini kwa Mungu hawakukuwa wameisha.
To God, where you feel you are not able, to God is able.
Kwa Mungu mahali unaona uwezi, kwa Mungu kunawezekana.
If you say, I am finished,
Wakati unasema umefika mwisho,
God wipes away where seems no way.
Mungu anatengeneza njia mahali pasipo na njia.
And that's why we call him God, the creator.
Na ndiyo maana tunamuita Mungu.
A creator who can put anything together.
Yaani ni muimbaji ambaye anaweza akafanya kitu chochote.
There's nothing impossible before him.
Hakuna kitu kisichowezekana kwa Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When he came from Uganda
Wakati alipokuja kutoka Uganda
to come and start the ministry,
ili kuja na kuanza huduma,
I remained praying.
alikuwa amesalia akiomba.
I said, God, I'm not the source of all the finances.
Akamwambia Mungu, mimi si mwanzilishi wa fedha,
But if you call Sam Mzungura,
lakini kama umemuita Prophet Samuel Mzungura, yani jidhihirishe kwake
prove to him so that you may meet all his needs.
ili ukaweze kukutana na hitaji ya moyo wake.
And I thank God for what I'm seeing.
Na ninashukuru Mungu kwa kile ninaotazama.
I'm glorifying God for what I am seeing today.
Anamtukuza Mungu kwa kile ambaye ameona kwa sehemu hii.
Thank you for loving this man.
Na washukuru kwa ajili ya kumpenda huyu mtumishi wa Mungu.
Thank you for standing with him.
Anashukuru kwenu kusimama pamoja naye.
If Jesus needed a team,
Kama Yesu alikuwa anahitaji watu,
he picked the fishermen around
aliweza kusanya wavuvi waliokuwa karibu
and different people and told them,
na watu tofauti, na akawaambia,
come and follow me.
kuja ukanifuate,
Then I will make you fishers of men.
na nitawafanya kuwa wavuvi wa watu.
When you obey the voice of God,
Wakati unatii sauti ya Mungu,
God will transform you
Mungu atakubadilisha
and he will make you what he wants you to be.
naye atakufanya uwe kila ambaye anataka uwe.
When he was still young boy,
Wakati alipokuwa mdogo,
I used to visit Home.
Alikuwa akitembea nyumbani kwao,
And I couldn't know that there's something God had deposited in his life.
na aliweza kutambua na kujua ya kwamba kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yake.
And I want to thank God for the life of this young man.
Na nataka kushukuru Mungu kwa sababu ya maisha ya mtu huyu.
Give praise to God for the man he has given.
Mupa Mungu sifa kwa sababu ya mtumishi wake.
I have many things to speak to you,
Ana mambo mengi ya kunena pamoja nasi,
but because of time,
lakini kwa ajili ya wakati
I will hint on a few points.
atagusia tu zile za muhimu.
Number one, I want to share with you
Kwa mara ya kwanza anataka kushiriki pamoja nasi
that God called us in his kingdom for a purpose.
ya kwamba Mungu alituita katika ufalme wake akiwa na kusudi.
If you are educated, not educated, as long as God calls you,
Hata kama umesoma ama hujasoma, mradi Mungu amekuita,
God will use you for the glory of his name.
Mungu atakutumia kwa ajili ya utukufu wa jina lake.
In the ministry, the years I've been ministering,
Katika huduma, katika miaka nimekuwa nikifanya huduma,
I've seen God fulfill many things in my life.
nimeona Mungu akidhihirisha mambo mengi
In my life.
katika maisha yake
In your testimonies, I heard people say,
kupitia kwa ushuhuda zenu ambaye amesikia
the witch doctors are against them, they bewitch them.
ya kwamba kwa wale wachawi ambao walikuwa wakiwaroga,
I want to encourage you.
nataka nikutie moyo.
If you are with Jesus,
Wakati uko pamoja na Mungu,
you'll fear nothing.
hautaogopa chochote,
Because you have a God who's above.
kwa sababu una Mungu ambaye ni zaidi ya yote.
God is above all the powers of darkness.
Mungu ni zaidi ya nguvu zote za giza.
Let me just testify briefly.
Wacha nikashuhudie kwa ufupi.
Son, you know very well where my home is.
Mwanangu, unajua kabisa mahali nyumbani mwangu ilipo.
My neighborhood was a real witch doctor.
Jirani yake alikuwa ni mchawi wa kweli,
And when I bought the plot where God gave me,
na wakati alinunua uwanja mahali pale Mungu alipompa,
other neighbors said,
na majirani wengine wakasema,
why have you risked your life?
kwa nini unahatarisha maisha yako?
Where you have bought, that guy has killed many people.
Kwa nini umenunua uwanja pale na huyo mchawi ameweza kuua watu wengi?
And mark you, God had already spoken to me.
Lakini kwake Mungu alikuwa tayari amekisha kumnenea,
Sam, I'm giving you a plot in such and such a place.
mwanangu, ninakupa uwanja sehemu hiyo.
When I started building my house,
Wakati alipoanza ujenzi wa nyumba yake,
my neighborhood came.
jirani yake akaja
He said at night,
akasema usiku,
the witch doctor came
yule mchawi akaja,
with fire and a hen.
na alikuwa amekuja akiwa na moto na pembe.
A hen.
Ahead.
Cuckoo.
Kuku, thank you.
And surely when I came in the morning,
Na kwa hakika nilipokuja asubuhi,
I found feathers of a hen.
na aliweza kupata zile mabawa za kuku, manyoya za kuku.
Thank you for knowing Swahili. Clap for those who are trying to correct my interpreter. And I said, what happened?
Na akajiuliza nini inafanyika.
Then the neighborhood told me,
Na jirani yake akamwambia,
the whole night the man was trying to bewitch.
Yaani usiku mzima mchawi alikuwa anajaribu kuroga.
Maybe he doesn't want you to continue with his house.
Pengine hataki ukaendelee na ujenzi wa ile nyumba yako,
But I want to give you a good news.
lakini anataka ni awape habari njema,
He was defeated. I finished the house.
na alishindwa naye akamaliza nyumba yake.
I found blood on the foundation of the house
Alipata damu katika ile msingi wa ile nyumba na akapata zile manyoya, naye akasema ana Mungu ambao ni uhai, ako na Mungu ambaye anaishi, ako na Mungu ambao ni mwenye nguvu.
and feathers. And I said, I have a living God. I have a living God. I have a powerful God. He is above all witch doctors.
Yaani yeye ni zaidi ya wachawi wote,
And God proved so.
naye Mungu akajidhihirisha. Kwa hiyo
He tried.
alijaribu, alijaribu.
He tried. One time he told me,
Siku moja akamwambia jirani,
neighbor, you know the kind of work I do.
unaelewa ile kazi ambayo ninaifanya,
I have to move so many places.
lazima nitembee sehemu kadha wa kadha.
I'll be away for 2 months.
Nimekuwa nje kwa mwezi mmoja,
I'm going to Tanzania.
niliweza kuenda Tanzania
And so that I may be threatened.
ili nikuje watu wakaweze kuniogopa.
Is that so?
Yes.
So that he may create fear in me.
Ili akaweze kuweka woga ndani yake.
Then I said, Kaweri, you can go.
Naye akamwagiza akamwambia, kawe unaweza ukaenda.
Now, when he came back,
Wakati aliporejea,
he came with young tortoise.
yani alikuja na zile chura kadogo ama kobe kadogo.
Is he interpreting the right thing? The tortoise.
Kobe, toto is ni kobe.
Huh? They have him with a hard cover.
Yes.
A rock. Okay.
Them those were in the village, not me.
Now, when he came back from Tanzania,
Wakati aliporejea kutoka Tanzania,
he thought he had come with all the powers,
alidhania atakuja na nguvu zote.
not knowing I have the source of all the power.
Hakujua kwamba mimi ndio chanzo ya nguvu zote.
God with you,
Mungu pamoja nawe,
you have all the power you need
uko na nguvu zote unazozihitaji
to defeat every power of darkness.
kushinda nguvu zote za giza.
Bewitched, the tortoise moved around.
Aliroga na zile msekobe zikaanza kutembea,
Then I went in prayer.
naye akaingia katika maombi,
I said to God,
naye akamwambia Mungu, ewe Mungu, huyu mtu
oh God, this man doesn't know you.
akujui, lakini sasa nataka ujidhihirishe kwake
But now I want you to prove to him that you are God above all powers.
ya kwamba wewe ni Mungu zaidi ya nguvu zote.
When I prayed,
Wakati alipoomba,
I don't know what happened to his daughters.
ajui ni nini kilifanyikia msekobe zake
They all died,
zote zikakufa,
and he was so angry.
naye alikuwa na hasira.
One time when he passes by my court here,
Wakati mmoja akiwa anapita mahali pale sehemu yake,
when I greet him, he doesn't reply.
wakati anapomsalamia wesi akamjibu.
Several times when I greet him, he doesn't reply.
Kwa muda mrefu ninapokuwa ninamsalamia wesi akanisalamia.
Then I went to his wife.
Ndipo akaenda kwa mke wake,
Hey, you neighbors,
nyinyi jirani,
can you tell me the reason why your husband doesn't respond back to the greeting?
unaweza ukaniambia kwa nini mume wako hawezi akanisalamia?
He behaves that way.
Anakuanga namna hiyo.
You know the kind of work he does.
Unajua aina ya kazi ambayo anaofanya.
Sometimes his powers don't allow him to greet people.
Wakati mwingine nguvu zake amruhusu kusalamia watu.
When he failed
Wakati alipokuwa amejihisi ili kumaliza maisha yake.
to harm One time, he sent a son,
Wakati mmoja, wakati mwingine angetuma kijana
were sleeping at night.
wakati walipokuwa wanalala usiku,
He got a very big stone,
angechukua jiwe kubwa
threw it over my roof,
anatupa katika mabati yake,
just aiming where my bedroom was,
akilinga sehemu ile kitanda yake ilipo,
and the stone tore the iron sheet.
naye jiwe iliweza kupasua ile mabati.
I really felt so, so, so shocked.
Alikuwa ameshangaa sana.
That night I said,
Hiyo usiku akasema,
because when you are sleeping,
kwa maana wakati umelala
you don't know what is going on.
huwezi ukajua kile kinachofanyika.
I thought it was a bullet.
Alidhania kwamba ni bunduki,
But when I saw
lakini alipotazama,
an opening on the roof,
alipoona mwangaza kutoka juu ya nyumba,
I and my family were quiet,
yeye pamoja na jamii yake walikuwa kimya,
not knowing what was going on outside.
pasipo kujua kile kilichokuwa kinafanyika pale nje.
Then in the morning,
Lakini ilipofika asubuhi,
I found that stone
aliweza kupata ile jiwe
that tore the roof.
ambayo iliweza kurarua ile mabati,
I picked that stone,
naye akachukua ile jiwe
I put it in the house.
aliweka ndani ya nyumba
I started praying.
na akaanza kuomba.
How did I pray?
Je, aliomba kwa njia gani?
I say, oh God in heaven,
Alisema, ewe Mungu wa mbinguni,
the one who created me,
wewe ambao uliniumba,
I don't know who hit this roof with the stone,
sijajua aliyeweza kupasua mabati yangu kupitia kwa hili jiwe, lakini jidhihirishe mwenyewe
but prove yourself and fight for me all my wars.
naye ukaweze kunipigania.
I went on praying.
Naye alingojea kwa maombi.
After 1 month,
Baada ya mwezi mmoja,
he lost his big son. He lost his big son.
alipoteza mwanawe wa kwanza,
His son died.
kijana wake akafa.
Instant.
Yaani alikufa ghafla
And he didn't have any sickness.
na hakuwahi gonjeka.
It is because I said,
Na kwa sababu alisema,
I told God,
alimwambia Mungu,
I'm your servant.
mimi ni mtumishi wako, mimi ni mtoto wako.
I'm your child. If someone is against me,
Kama mtu ako kinyume nami,
if he's to be born again,
kama atakuwa ameokoka,
if he is to be born again,
kama alikuwa aokoke,
is that so?
yes,
And he wants to harm me,
na anataka kuniangamiza,
before he harms me, if he's a child of hell,
yani kabla aniangamize, kama yeye ni mwana wa kuzimu,
let him pass on so that you rescue me from that trouble of death.
ya kwamba wacha na afe, ili kupitia kwa hilo kifo chake unaweza ukaniinua.
Within a short time,
Yani kwa muda kidogo
I heard that he was sick.
nikasikia kwamba alikuwa ni mgonjwa.
And within some time,
Yani naye kwa muda kidogo,
I'd gone to minister. They told me, your neighbor is gone.
yani alienda kudumu, naye akaambiwa kwamba jirani yake amefariki.
You have a God.
Una Mungu.
If you have a strong relationship with him,
Kama utajua na ushirika pamoja naye Mungu,
if you know who your God is,
kama utatambua Mungu wako ni nani,
he will fight your wars.
lazima utapigana vita zako.
I tell you, he will fight your wars.
Naye utapigana vita zako
Whoever is against you,
wakati wako kinyume nawe.
God will fight for you to save your life.
Mungu atakupigania ili aokoe maisha yako.
Within a short Time again.
Yaani kwa muda kidogo tena,
After 3 months,
yaani baada ya miezi 3,
the wife also passed on.
naye mke akafariki.
It is not a joy that someone passes on,
Yaani sio furaha kwamba mtu ameaga duniani,
but if he is your enemy and is against the gospel,
lakini kama yeye ni adui yako na anainuka kinyume na huduma ama injili,
God will fight him or her.
Mungu atapigana naye.
As the Bible says, you just stand still and see the salvation of God.
Na ndipo Biblia inasema ya kwamba wewe simama imara naye utaona ukombozi wa Mungu.
In whatever situation you are going in,
Yaani katika kila hali ambayo utajipata uko ndani,
build a relationship with God.
jenga uhusiano ama ushirika pamoja na Mungu.
Know your God personally.
Jua Mungu wako wewe mwenyewe.
Don't know him via some other person.
Usije ukamjua kupitia kwa watu wengine.
Like we were in the religion,
Na wakati ule tulipokuwa katika dini,
we couldn't go to God straight away.
hatungeweza kwenda mbele za Mungu direct.
Some of us used to pass via Holy Mary,
Wengine wetu wangeweza kumwendea kupitia kwa Mama Mary,
and others Saint Joseph.
na wengine wangemwendea kupitia kwa Saint Joseph.
But I want to tell you today,
Lakini anataka nikuagize leo,
if you are to see the mighty hand works of God,
na kama ungependa kuwa na mkono mwenye nguvu wa Mungu,
have a close relationship with God.
yani kuwa na uhusiano wa karibu pamoja na Mungu,
Have your personal relationship with God.
kuwa na ushirika wako wewe mwenyewe pamoja na Mungu wako.
As when you are still young,
Na wakati ungali mdogo,
you can't know much about God.
huwezi ukajua zaidi kumhusu Mungu.
At times you can shake up or fear certain things.
Saa ingine unaweza amuka na ukuwe na uoga kwa sababu ya mambo zingine.
Why?
Kwa sababu gani?
Because God has not revealed his power to you.
Kwa sababu Mungu hajaweza kudhihirisha nguvu zake kwako.
But when God reveals his power to you,
Lakini wakati Mungu atadhihirisha nguvu zake kwako,
I tell you, you will not fear anything.
na kuhakikishia hautaogopa jambo lolote.
Why?
Kwa sababu gani?
Because God, if he's on your side,
Kwa sababu Mungu atakuwa upande wako.
as we heard the singer, where's that singer?
Kama vile tumesikia kutoka kwa mwimbaji, ako wapi huyo mwimbaji?
Where's that singer?
Ako wapi yule mwimbaji? A short call.
Okay. But in our country,
Lakini kwa taifa la penye ametoka,
all singers are the same.
yani waimbaji wote wanafanana,
But these ones are special.
lakini hawa ni wa dhamana.
Appreciate them.
Washukuru hawa.
Every musician and key player,
Yani kila aina ya mcheza kinanda
during the time of the word,
katika wakati kipindi cha neno,
they sneak out.
yani wanatoka wanaenda nje.
They sneak out.
Yani wanatoka nje.
The word of God is the word that can root a Christian to be not shaken.
Yani neno la Mungu ndio inaweza ikajenga mtu mahali ambao hawezi akatingizika.
When you are rooted in the word of God,
Wakati umenea katika neno la Kristo,
I tell you, through knowing the truth,
yani pasipo kwa kujua kweli,
the truth shall set you.
yani utakapojua ukweli, ukweli itakuweka huru.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Let us read the scripture.
Wacha tusome maandiko.
John,
Kitabu ni cha Yohana,
if you are there with me,
kama uko pamoja naye.
John chapter 8.
Yohana mlango ni wa 8.
If you are a Swahili reader, you can read for us
John chapter number 8 from verse.
from 8.
30. Chapter 8, verse 30. Are you there?
Kitabu ni cha Yohana mlango wake wa 8 mstari wake ni wa 30. Maandiko inasema kwamba naye alipokuwa akisema hayo, wengi walimwamini wanafunzi wa kweli.
Read again.
In the book of John chapter number 8 from verse number 30. Naye alipokuwa akisema hayo, wengi walimwamini wanafunzi wa kweli.
31 and 31,
31. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, nyinyi mkikaa katika neno langu, mkuwe wafunzi wangu kwa kweli.
32.
Tena mtafahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka uhuru.
Praise the Lord.
Amen.
Believers of the gospel,
Yaani waumini wa Injili,
thank you for believing Jesus Christ.
na washukuru kwa kumwamini Yesu Kristo.
And that is not enough just to believe.
La hiyo haijatosha kwa kuamini.
Because I've seen people who have believed and they have quitted salvation.
Maana nimeweza kuona watu waliamini na kisha wakaondoka wakawacha wokovu.
They just come to Jesus Christ,
Wanaweza wakakuja kwa Yesu Kristo
receive their miracles,
wakapokea miujiza zao,
they receive whatever God has for them,
na wanaweza wakapokea kile Mungu aliyokuwa nao kwa ajili yao,
and you will see them no more.
na hautaweza kuwaona tena.
Here the Bible says,
Hapa maandiko inasema,
as he spoke these words, many believed in him.
naye akasema nao ya kwamba wengi waliamini ndani yake.
Then he said, Jesus, to those Jews which believed on him,
Naye akasema Yesu pamoja na Wayahudi waliomwamini
if you continue in my word,
ya kwamba kama mtaendelea katika neno langu,
then ye are my disciples indeed.
naye nyinyi mtakuwa wanafunzi wangu kwa kweli,
And ye shall know the truth,
nanyi mtaweza kujua ukweli,
and the truth will set you free.
nayo ukweli itawaweka huru.
And that's why I want to tell you,
Na hivyo ndio maana nataka niwaambie,
believing Jesus Christ is not enough.
kuamini kwake Yesu Kristo peke yake haijatosha,
But coming under the teaching of the Word of God,
lakini kukuja kwa mafundisho ya neno la Mungu,
you will know the truth, and the truth will set you free.
naye utajua ukweli na ukweli itakuweka huru.
If you have anything that is oppressing you,
Kama kuna kitu ambayo anakusukuma
if you have powers from or witch doctors have thrown to you,
na kama kuna nguvu kutoka kwa uchawi ambayo anakusukuma,
the truth will set you free.
lakini ukweli itakuweka huru.
I want to tell you, God will prove himself to you
Nataka nikuambie, Mungu atajidhihirisha kwako
as you continue getting the teachings from the Word of God.
wakati unapoendelea kupokea mafundisho yake Yesu Kristo.
Many people don't want to hear the Word,
Watu wengi hawataki kusikia neno,
but the Word
lakini neno
will ground you, will root you in the faith.
itakujenga na itakujenga, itakuimarisha katika imani.
I got saved during Amin's time, for those who don't know.
Aliokoka ile wakati wa kitambo, kwa wale ambao hawana ufahamu.
In Uganda, Amin hated Christians.
Yaani kule Uganda mfalme Amin Dada alikuwa anachukia Wakristo,
And some Christians quit salvation because of Amin.
na watu waamini wengine wakaondoka wakawacha wokovu kwa sababu ya Amin.
There was a great persecution of the church.
Yaani kulikuwa na pigo kubwa kwa ajili ya kanisa.
In 75, I had believed in Jesus.
Yaani kwa miaka hiyo 75 amekuwa akimwamini Kristo.
But one thing that gave me strength to continue up to today.
Ila ile kitu ambayo inamtia nguvu ili kuweza kuendelea mpaka sasa, moja
Number one, to have the word of God.
ni kuwa na neno la Mungu, na ya pili ni maombi, ya tatu
Number two, prayers. Number three, yearning for the power of the Holy Ghost in my life.
yani kutegemea nguvu za Roho Mtakatifu ndani yake.
I tell you, when the power of the In your life,
Na kuambia wakati nguvu za Roho Mtakatifu imeingia ndani yako,
you will fear nothing.
yani hautaogopa chochote.
You will not fear anything.
Hautaogopa chochote.
You will not fear trouble.
Yani hautaogopa shida.
So many believers that time,
Yani watu wengi, waumini wengi wakati huo,
they said, I'm no longer a saved.
yani mimi si Mkristo tena.
I fear Amin will kill me.
Yani naogopa Amin dada ataniua.
I remember one time they found us praying in the bush.
Anakumbuka siku moja walipatikana wakiwa wanaomba kichakani.
All churches were closed.
Yani makanisa zote zilikuwa zimefungwa.
All the Christian churches were closed.
Yani makanisa zote za Wakristo walikuwa imefungwa.
And we said, if you have closed the building,
Naye wakasema kama mmefunga ujenzi,
you have not closed Jesus in our hearts.
hamujaweza kufungia Yesu Kristo aliye ndani ya mioyo zetu.
If you have closed the buildings,
Kama umeweza kufunga jengo,
we shall go anywhere and pray.
yani tutaenda popote na tuendelee na maombi.
One time they found us praying.
Na wakati ule walipotukuta tukiomba,
They came with ropes.
naye walikuja wakiwa na kamba,
They came with guns.
yani walikuja wakiwa wamebeba bunduki.
And as you know, the Balokole prayers are so loud.
Na unajua kuwa wanaomba kwa sauti kubwa.
They found us praying.
Walipatikana wakiomba, naye waliweza kuwatazama wakaja
And we saw them come. He said, who told you to pray? You are prohibited to continue with the church.
yani ni nani aliyewaagiza muendelee kuomba maana kanisa imeweza kufungwa?
My elder brother was the pastor by then.
Na ndugu yake mkubwa ndiye alikuwa mchungaji kwa wakati huo.
They brought ropes and tied him.
Walikuja na kamba na wakaweza kumfunga,
And they tied even the assistant
naye waliweza kufunga na hata yule mdogo wake, naye wazee wa kanisa,
and the elders. They cocked their guns.
naye wakatayarisha bunduki zao, naye wakangojea.
They went. Before they went, they told us,
Yani kabla waondoke wakaweza kuagiza,
we who are Christians,
yani nyinyi ambao ni Wakristo,
quit for your life. Go away from this place
yani mujisalimu kwa ajili ya maisha yenu na muondoke mahali hapa.
and stop praying.
Naye akaacha maombi.
The more they told us to stop, the more
Yani jinsi ambavyo walivyokuwa wakiwaagiza wanyamaze, ndivyo walivyokuwa wakiendelea.
we are deep in prayers.
Na hivyo ndio walikuwa wanaingia ndani zaidi katika maombi,
And we are praying in tongues.
na walikuwa wanaomba katika lugha,
I say we prayed in tongues,
walikuwa wanaomba katika lugha.
lost in the Lord.
Yani walikuwa wamejiachilia katika Bwana,
And say, whatever comes, let it come.
na wakasema chochote itafanyika, wacha ifanyike, maana tuwezi tukamkana Kristo, maana tuwezi tukakana wokovu.
We can't deny Jesus. We can't deny salvation. When they took them, we remained there.
Wakati walipochukuliwa hao wakasalia pale,
And they say, look at this foolish Balokole.
wakasema tazama hao wajinga hawa,
They don't fear to die.
yani hawaogopi kufa.
Now let us take their leaders.
Na sasa wacha tuchukue viongozi wao,
Then when we shall put them in,
na hapo ndipo tutaweza kuwaweka ndani,
then these ones will scatter.
na hao wengine wataweza kutawanyika.
I tell you, when they reached there,
Na wakwambia wakati walipofika pale mahali ambapo waliwachukua, na Biblia inasema
where they had taken them, as the Bible says, Acts chapter 12,
katika kitabu cha Matendo ya Mitume 12
when Peter was put in prison,
ya kwamba wakati Petero alipowekwa gerezani,
the church remained praying.
kanisa ilisalia ikiomba.
The church prayed for Peter.
Kanisa likaomba kwa ajili ya Petero, na kanisa ikaomba kwa ajili ya Petero,
And the church prayed for Peter. And the power of God came down.
na nguvu za Mungu ikashuka,
It broke all the chains.
na kila pingo ikakatika,
And the angel of God came
na malaika wa Bwana akashuka,
and led Peter outside the prison.
naye akamuongoza Petero nje ya gereza.
Whatever chain you have,
Kila pingo mikononi mwako,
whatever prison you are going through,
yani kila kifungo ambao uko ndani,
the angel of God, when God sends an angel to you, he will deliver you from all trouble.
malaika wa Bwana, wakati Mungu anatuma malaika kwako, atakuokoa kutokana na kila kifungo.
Give praise to the Lord.
Patia Bwana utukufu.
We remain praying.
Walibaki wakiomba.
Then after 1 hour,
Baada ya lisali moja
we saw them coming back.
waliweza kuwaona wakiwa wanarejea, naye wakawauliza,
And we asked them, how have they released you?
yani jinsi gani wamewaachilia?
They said, we are foolish balokole.
Wakasema, yani sisi ni wajinga walokole,
And God told them to release us.
Mungu akawaagiza watu wachilie,
But they warned us not to pray anymore.
lakini hawataki tuendelee kuomba tena.
But did we stop praying?
Je, waliweza kuacha kuomba?
No, we continue praying.
Hapana, waliendelea katika maombi.
So what will make you remain strong as a believer?
Yani kile itakufanya uwe hodari kama Mkristo
Knowing the word of God,
kwa kujua neno la Mungu,
walking in the will of God,
yani kutembea katika mapenzi ya Mungu,
and being prayerful.
naye kuwa muombezi shujaa,
Being prayerful.
yani kuwa muombezi shujaa.
And lastly,
Na ya mwisho,
yearning for the power of the Holy Ghost.
yani kutamani nguvu za Roho Mtakatifu.
Peter, who had denied Jesus Christ sometime,
Yani Petero ambaye alikana Yesu kwa wakati mwingine,
he denied him 3 times.
alimkana kwa mara ya tatu.
But the day
Lakini ile siku
when you read in the Acts of the Apostles,
unaposoma katika Matendo ya Mitume,
chapter 3 and chapter 4,
yani ukisoma mlango wa 3 na mlango wa 4, Biblia inasema
the Bible says, Peter, when he was filled with boldness,
wakati Petero alipojazwa na ujasiri akawaambia,
he told them, should we fear you or fear God?
je, tunaweza tukawaogopa nyinyi wote?
Should we fear you or God?
Je, tutawaogopa ama ni Mungu?
Now they say, we won't fear you, but we shall fear God.
Naye Petero akawaambia, tutawaogopa bali tutaogopa Mungu.
A Christian, to be a victorious Christian,
Yaani Mkristo kuwa Mkristo mshindi,
is not just a matter of getting saved.
yaani si kupitia tu kwa kuokoka.
With the mom saved.
Hamuelewi kila anachosema.
With the mom saved.
Aha.
With me I have a prophet.
Yaani mimi niko na nabii,
But have the prophet of all prophets, Jesus Christ.
yaani kuwa na nabii ambao ni masaidi ya nabii ambao ni Yesu Kristo.
Be filled in the power of the Holy Ghost.
Yaani ujazwe kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Situations that make you fear,
Yaani ile hali ambayo inafanya unaogopa,
you will not fear, but you will be bold.
yaani hautaogopa bali utakuwa na ujasiri.
From the day one when I got saved in 75,
Yaani kupitia kwa miaka ile ya 75 alipookoka,
1975, when I got Jesus Christ,
kwa ile mwaka ambaye aliweza kumpokea Yesu Kristo,
I've preached the gospel, and many people, wherever I went, tried to bewitch, but nothing.
yaani ameweza kuhubiri Injili na sehemu mingi ameweza kuenda, watu wengi wamejaribu kumroga lakini hawajamuwahi.
There's a time when we went somewhere,
Kuna kipindi waliweza kwenda sehemu fulani,
and they said this place is a difficult place to preach.
yaani wakaambiwa ya kwamba hiyo sehemu sio sehemu wanakubali kuhubiri watu kuhubiri,
There were many witch doctors around.
maana kuna wachawi wengi mahali pale.
But I said, I have God with me.
Lakini akasema kuna Mungu atahubiri, naye akaenda na kikundi,
I went with the team. And I said, let us put our gadgets on the car. Let us go and preach the gospel.
naye akasema wakaweka mambo zao chini ili wakaweze kuenda na kueneza Injili.
The first day
Na hapo hapo na siku ya kwanza ya mkutano,
of the crusade, a witch doctor came
naye mchawi akaja.
dressed with his back cloth,
Yaani alikuwa amekuja akiwa amevalia ile vazi zao ya uchawi,
looking like a devil.
yaani anatazama kama shetani.
He went around the crusade ground.
Naye akazunguka uwanja wa mkutano, Naye akasema, ninatangaza leo,
And I said, I declare today, between God and witch doctor, God will prove himself.
yani kati ya Mungu na waganga, Mungu atajidhihirisha mwenyewe.
God will prove himself.
Mungu atajidhihirisha mwenyewe kama ako na nguvu,
If he has power against the powers of darkness.
kama ako na nguvu kinyume na nguvu za ugiza.
You know, in our place there,
Unajua, yani sehemu ambayo ametoka pale,
they're just like your place here. We have witch doctors everywhere.
yani ni kama pande hii tu kuna wachawi kila sehemu.
But if you want to show them that you have a God,
Lakini kama unataka kuonyesha kwamba una Mungu,
be close to God, have a close relationship with God.
yani kuwa karibu na Mungu na utengeneze uhusiano wako na Mungu.
Be a prayerful woman, be a prayerful man.
Yani kuwa mwanamke muombezi, kuwa mwanaume muombezi.
Not praying, oh God, you know, you know.
Si kwa kuomba Mungu unajua, lakini ingia ndani zaidi kwa maombi, naye Mungu atakujaza.
But going deep in prayer. And God will empower you. You will be bold,
Yani utakuwa na ushujaa, hautaogopa chochote.
fearing nothing. As I didn't fear the tortoise.
Yani angeweza kuogopa yani zile mzekobe,
I don't know why.
ajui kwa nini.
Whenever I preach the gospel,
Yani kila wakati anapohubiri Injili,
God brings witch doctors
Mungu anawanga, analetanga waganga,
to prove himself that is a God.
yani kujidhihirisha kwamba yeye mwenyewe ni Mungu.
Praise the Lord God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord God.
Jina la Bwana libarikiwe.
One time,
Ni muda gani? Wakati mmoja
we went in a certain village.
walikuwa katika kijiji fulani.
They said, this is a senior witch doctor.
Yani hapa kuna mchawi supafu.
He has snakes.
Yani ana manyoka,
He has terrible things here.
yani ana vitu ambao ni yani vitu vikali havieleweki.
He has words with 7 heads.
Yani ana kobra ambao zina vichwa 7.
And he said,
Naye akasema,
will you manage this village?
je, utaweza hili kijiji?
Today, there's a church planted in that place.
Leo kuna kanisa limepandwa hilo sehemu.
The witch doctor died.
Yani yule mchawi alikufa,
His snakes disappeared.
yani manyoka zake zikapotea.
Why?
Kwa sababu gani?
When Christians know how to pray,
Wakati wa Kristo wanajua kuomba,
there's no power that will challenge them.
yani hakuna nguvu za giza itakutisha.
I want to tell you, there's nothing that will challenge you.
Yani nataka nikudhihirishie ya kwamba kuna chochote itabishana nawe.
In everything,
Yani katika mambo yote, katika mambo yote
in everything, I want you to build a relationship with God.
nataka ukajenge uhusiano wako pamoja na Mungu.
Most Christians,
Wakristo wengi,
Pastor,
wachungaji,
pray for me.
niombee.
Pastor, they are bewitching me.
Mchungaji, wamekuwa wakiniroga.
Pastor, they brought the charms on my business.
Mchungaji, walileta uchawi biashara yangu.
Pastor,
Mchungaji,
so many excuses.
yani wana visababu mingi.
But when you have a God with you,
Lakini ukiwa na Mungu ndani yako,
all witchcraft will be paralyzed by the power of the God.
yani kila uchawi atanyauka kwa nguvu za Mungu.
My son knows my rentals.
Yani kijana wake anajua nyumba zake,
My rentals.
nyumba zake. Nyumba zake za kukodisha.
Now, there's a guy.
Sasa kuna mtu
I think I told you.
anadhania alikuambia
He was also a witch doctor. I don't know why God takes me to a plot nearby the witch doctor.
pia alikuwa mganga. Hajui kwa nini Mungu anampeleka kwa uwanja ambao iko karibu na waganga.
He wanted to buy that plot, but he was not able. I was the one who was able to buy it.
Alitaka kununua hiyo uwanja lakini hakuweza, lakini yeye ndiye aliweza kununua hilo uwanja.
When I started building,
Wakati alipoanza kujenga,
rent On that ground.
Nyumba za kukodesha kwa hiyo uwanja.
That witch doctor gathered all his fellow witch doctors.
Huyo mganga akasanya wale waganga wengine wenzake.
One of the witch doctor came and told me one time,
Mmoja wa wale waganga wakakuja kwake wakamwambia, wewe mtu
you guy, where do you go?
unaendanga wapi?
You guy,
Wewe mtu,
what is protecting you?
nini ambayo inakulinda?
We tried our best to bewitch you.
Tumejaribu kiwango yetu ili tukuangushe.
And one time we put charms that when you step on that plot, you will be dead.
Na siku moja tukaweka dawa kwa hiyo mchanga ya kwamba utakapokanyaga uweze kufa.
But today, we see your building is finished.
Lakini leo umejenga na nyumba yako imeisha.
I tell you, we have a God.
Na kuambia tunaye Mungu.
I say you have a God.
Nasema unaye Mungu.
Get close to him.
Karibia huyo Mungu wako.
And you will see his mighty works.
Naye utaona kazi yake kubwa.
Praise the Lord God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Be prayerful.
Yaani kuwa mwaminifu.
Have the word of God.
Kuwa na neno la Mungu.
Be prayerful.
Yaani kuwa muombezi.
Be filled in the power of the Holy Ghost.
Ujazwe kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
And you will see your God at work.
Naye utaona Mungu wako akifanya kazi.
I say you will prove your God.
Naye utajidhihirisha Mungu wako.
Praise the Lord God.
Bwana Yesu asifiwe.
Pastor,
Mchungaji,
with mom used just to be prayed for.
yaani sisi tumezoea kuombewa.
Can I also receive that power?
Je, naweza nikapokea hilo nguvu?
Yes, you can receive that power.
Ndiyo, unaweza ukaipokea hilo nguvu.
The power is not from your own ability,
Yaani nguvu haiko kwa kiwango chako ama kwa uwezo wako, lakini nguvu hutoka kwa Mungu.
but the power comes from God. The God I'm talking about.
Yaani Mungu ambaye anayazungumzia.
One time we went to Mbarara. He knows where Mbarara is.
Siku moja walikuwa kule Mbarara, mchungaji anajua sehemu hiyo.
They invited me to go in the conference.
Yaani waliweza kumwalika katika ile kongamano ya mkutano.
A certain lady came to me.
Na binti moja akaja kwake.
He said, I'm organizing a divorce
Akamwambia kwamba ninaandaa talaka.
because my husband is abusing me. I don't give him any child.
Kwa maana mume wake anamdhihaki kwa sababu hawezi akampa mtoto.
Now 7 years, no children.
Naye kwa miaka 7 hakuna mtoto.
Now I want to quit.
Sasa nataka kuondoka.
What advice do you give me?
Yaani ni ushauri gani utakayonipa?
I said,
Naye akasema
7 years,
miaka 7
God has your answer.
Mungu ana jibu lako.
I said, God has your answer.
Akamwambia Mungu ana jibu lako.
Now,
Sasa
as I was praying with her,
wakati alipokuwa akiomba pamoja naye,
I saw a little girl leaping around her.
aliweza kuona mtoto mdogo akawa anaruka karibu naye.
A little girl.
Mtoto mdogo,
Girl.
msichana mdogo.
Wow. And I told her, hey, there's something God is trying to communicate here.
Naye nikamwambia kuna kitu Mungu anajaribu kueleza hapa.
At such a time, when I will come back,
Kwa wakati huo nitakaporudi,
God is going to give you a baby girl.
Mungu anaenda kukupatia mtoto msichana.
After I had spoken that,
Baada ya yeye kunena hayo,
the devil whispered to me,
yani shetani naye akamwambia, akamnongonezea,
what about if it doesn't happen?
je, itakuwaje kama itatendeka?
What about if it will be a boy?
Yani itakuwaje kama itakuwa ni mvulana?
Be careful with things you utter.
Yani angalia mambo ambayo unavyosema.
Be careful with words you say.
Kuwa mwangalifu na yale maneno ambayo unaonena.
I said, God, it was not me.
Akasema Mungu, haikukuwa ni mimi.
I just obeyed, and what I saw is what I communicated to this lady.
Maana ameweza kuheshimu kile ambacho ameona na ndiye ameweza kunena kwa ajili ya huyu binti.
And I told God, prove yourself to her.
Naye nikamwambia Mungu, jidhihirishe kwake huyo.
If it was me,
Kama ingekuwa ni mimi,
it won't happen. But if it is you,
kama ingekuwa ni mimi haingetendeka, lakini kama ni wewe,
when I come back to this place,
wakati nitakaporejea kwa hili sehemu,
let there be a testimony.
wacha iwe na ushuhuda.
After 1 year, I went back to that conference.
Baada ya mwaka moja aliweza kurejea katika hilo kongamano ya mkutano,
The first person who welcomed me
ya kwamba yule mtu wa kwanza aliyeweza kumpokea,
with the gelegele, with the shouting, was that lady.
yani kwa kushangilia na kwa kusherekea, ni ule binti.
Then I was shocked. Why is she so happy?
Naye alishangaa kwa nini yule binti anashangilia.
She hugged me.
Naye akamuuliza, mchungaji,
Pastor, I have a miracle.
nina miujiza,
Your prayers was answered.
maombi yako yalijibiwa.
We have a God who answers prayers.
Tunaye Mungu anayejibu maombi.
I say we have a God who answers prayers.
Tunaye Mungu anayejibu maombi.
1 year, no child.
Mwaka moja bila mtoto, mwaka wa pili bila mtoto,
Second year, no child. And people were praying for her.
na watu walikuwa wakimuombea.
She used to go in different conferences.
Alikuwa akienda katika mkutano mengi,
But God used a humble man like me.
lakini Mungu akatumia mnyenyekevu kama yeye.
If you have a close relationship with God, God will use you too.
Kama utakuwa na uhusiano wa karibu na Mungu, Mungu atakutumia.
He doesn't use Pastor Musigura alone.
Hatumii mchungaji Msungura peke yake,
He can use you too.
anaweza akakutumia pia,
He will give you that power also,
atakupatia hiyo nguvu pia,
so that you may be a useful person in the kingdom of God.
ili ukawe mtu wa kutumika katika ufalme wa Mungu.
How many say, I wish God also gives me a gift?
Wangapi wanasema natamani Mungu pia angenipa kipawa?
You just lift that hand up.
Yaani we inua tu mikono yako juu.
Poor man from a poor village,
Yaani mtu kutoka katika jamii ya umaskini
praying to God and God answers.
anaomba Mungu na Mungu anajibu.
Praying to God and witch doctors die.
Yaani anaomba Mungu naye waganga wanakufa.
Praying to God and God gives him safety.
Yaani anaomba Mungu naye Mungu anapeana ulinzi.
That is the power.
Yaani hiyo ni nguvu.
That's the same power.
Hiyo ndiyo nguvu.
That very power.
Hiyo nguvu hiyo.
Hiyo ndio bado nguvu.
That very power that uses others
Yaani hiyo nguvu ambayo bado anatumia wengine,
is the very power God will give you too.
hilo ndio nguvu ambayo Mungu atakupa pia.
So that you may also have a gift to be beneficial in the kingdom of God.
Saa ingine unaweza kuwa mtu wa faida katika ufalme wa Mungu.
Si sangine, I heard as if you say sangine. No, you will be of benefit in the kingdom of God.
Yaani utakuwa mtu wa faida katika ufalme wa Mungu.
You will be a gift to people.
Yaani wewe utakuwa msaada kwa watu.
Praise the Lord.
Amen.
Because in the house of the Lord,
Kwa maana nyumba ya Mungu,
God releases different gifts.
Mungu anapeana vipawa tofauti
Admire one.
na anatamani moja.
Be someone admiring one gift.
Yaani kuwa mtu ambaye ana matamanio ya kipawa moja.
Can we all stand?
Tunaweza tukainuka.
That power
Hiyo nguvu
that raised Jesus from the dead
ambayo ilimuinua Yesu kutoka kwa wafu
is the power that he said,
ndiyo nguvu ambayo anasema
you will be my witnesses when the Holy Ghost comes upon you.
utakuwa washahidi wangu baada ya Roho Mtakatifu kuwashukia.
Today, you can take some gift from God.
Leo unaweza ukapokea kipaji kutoka kwa Mungu.
It depends on how you are Yearning for that power.
Itategemea na jinsi ambavyo unaosauku kwa sababu ya vipawa.
But one thing which you ought not to forget,
Kijambo moja ambao hupaswi kusahau,
be humble to be in the presence of the teachings of the Word of God.
yani kuwa mnyenyekevu, kukaa na kusikiza mafundisho ya Yesu Kristo.
Be present in the time of prayer
Yani patikana katika samu ya maombi,
and be yearning for that power to operate in your life.
naye kuwa na shauku ya nguvu kutumika ndani yako.
I have many testimonies that I've seen God do.
Ana ushuhuda mengi ya yale mambo ambayo ametazama Mungu akifanya.
Poor man,
Yani mtu maskini,
poor family,
yani jamii ya umaskini,
not so much educated.
yani mtu asiyesoma sana,
But when you yearn for God,
lakini unapokuwa na shauku ya Mungu,
God can take you to another level.
Mungu anaweza kupeleka kiwango kingine.
One time, God showed me nations, and you will fly high and see cities you've never seen.
Siku moja Mungu, nitakupeleka mataifa, naye utaweza kuona miji ambayo hujaweza kuona.
When God promises, he fulfills.
Wakati Mungu anapoahidi anatimiza.
When God says yes, it will be so.
Wakati Mungu anavyosema ndiyo, itakuwa hivyo.
When he promised Isaac to Sarah,
Wakati alipomwagiza Isaka Sara,
I tell you,
nakwambia
God's promise is yes.
ahadi za Mungu ni ndiyo.
It needs just slight patience.
Anahitaji tu kuwa na subira.
Some people don't hold on and patiently waiting on God.
Watu wengine hawana subira na wataki kungojea.
If God doesn't work today, he wants to quit, go somewhere else.
Kama Mungu hatatenda leo, anataka kuondoka kwenda sehemu nyingine.
Psalms 43. Zaburi 43.
Zaburi 43.
I waited God patiently.
Nilimngojea Bwana kwa subira.
I said I waited God patiently.
Nasema nilimngojea Mungu kwa subira.
I waited upon God patiently.
Nilimngojea Mungu sana kwa subira.
And he took me from Mary.
Naye aliweza kunitoa chini.
And he gave me a new song.
Naye aliweza kunipa wimbo mpya.
May God give you a new song.
Mungu akupe wimbo mpya.
May God bring a new song to you.
Mungu alete wimbo mpya kwako.
Waiting upon God patiently.
Kumngojea Mungu kwa subira.
Yearning for the power of the Lord.
Yaani kuwa na shauku ya nguvu za Mungu.
I want to see some people who want to minister to God in the preaching of the gospel.
Anataka kuona watu ambao wangependa kutumikia Mungu katika njia ya mhubiri, ya kuhubiri.
That God may empower them.
Ya kwamba Mungu akaweze kuwajaza.
I've seen
Ameweza kuona.
the crazy people God delivering.
Yaani ameona watu wanawazimu, Mungu akawa anawakomboa.
Tied in ropes.
Ambao waliweza kufungwa na kamba.
Mere prayers, God set them free.
Naye Mungu aliweza kuwakomboa na kuwaweka huru.
And today,
Na leo hii,
they planted churches.
yani wameweza kupanda makanisa.
Oh God. God is able to use you.
Mungu yu tayari kukutumia.
May I see anyone who's yearning?
Je, naweza nikaona mtu mmoja ambaye ana shauku?
If you are willing to pray with me,
Kama je unatamani kuomba pamoja naye,
come and we pray together
njoo mkaweze kuomba pamoja
so that God may use you,
ili Mungu akaweze kukutumia,
so that you may become a vessel of God,
ili ukaweze kufanyika chombo cha Mungu,
so that you may become useful in the kingdom of God.
ili ukaweze kuwa msaada katika ufalme wa Mungu.
Is there anyone
Je, kunaye mtu ambaye anatamani Mungu amtumie? Unaweza ukakuja mbele
to use you in the kingdom?
akutumie kwa ufalme.
Kuna mtu anatamani kutumiwa na Mungu, anatamani ajue kalama yake Ama iliyo ndani yake chipuke. Unatamani umtumikie Mungu ama unafurahia kuendelea kutumikia Kamau? Kumtumikia Mungu.
These are the ones.
Hawa ni wanatamani kutumikia. You understand serving God. Serving God.
Kutumikia Mungu.
Or you want to be served forever.
Ama unataka kutumiwa milele.
Oh, unataka kutumika.
But if you want to serve other people,
Serving God.
Na kama unataka kutumikia watu wengine,
God using you in his kingdom.
God help our people.
Mungu atakutumia katika ufalme wake.
Just lift up your hand
Yaani nyinyi mmebaki hamtaki kutumiwa na Mungu.
Inua mikono yako juu.
Oh God, help us.
and you say, God, here I am.
Mwambie Mungu, hapa nipo.
Empower me and use me.
Nijaze na unitumie.
Jesus. Jesus, we are here. Jesus, we are here. Jesus, we are here. We are here. Oh, you. Jesus, we are here. Jesus, we are here. Jesus, we are here. We are here. Oh, you. Pray whatever gift you want God to give you.
Omba Mungu ile kipawa ungependa Mungu akupatie.
Jesus,
Pray to God who gives gifts to you.
we are here.
Omba Mungu ambaye anapeana kipaji kwako.
Jesus,
Pray that God may empower you.
we are here.
Omba hili Mungu akujaze.
I'll just pray with you
Jesus,
Nitaweza kuomba pamoja nanyi
that your heart desire to serve God
we are here.
kwa kwamba tamanio la moyo wako ya kutumikia Mungu
We are here.
may come to pass in your life.
iweze kutimia kwa maisha yako.
Oh Lord, Yesu, tuko hapa. Yesu, tuko hapa. Yesu,
Receive.
tuko hapa. Tuko hapa. Sema Yesu, Yesu, tuko hapa. Yesu,
More of your touch.
tuko hapa. Yesu, tuko hapa. Tuko hapa. Yesu, nimeitwa nikaitika, nimeitwa nikaitika, nimeitwa nikaitika, nitafanya kazi ya Bwana. Nimeitwa nikaitika, nimeitwa nikaitika, nimeitwa nikaitika, nitafanya
Fanya kazi ya Bwana. Oh, nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Oh, nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana.
Usiku mchana tajioni,
Nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana.
oh,
Nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana.
nitafanya, fanya kazi ya baba yangu kweli, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana, nitaifanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Nisaidie baba yangu,
Nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana.
Nitafanya kila jukumu la Bwana, kila sema nitapo Baba nitatumika. Unisaidie kwenye kipindi changu Baba, nisiwahi tumie wakati vibaya, bali nikupendeze Baba. Sijui ni kipindi kipi Baba yangu nimebakisha hapa duniani, ila kwa wakati unipao Baba nikutumikie, nitafanya,
Nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana.
Nisaidie Yesu wangu,
Nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana.
Hata kuhubiri dadio
Nitafanya, fanya kazi,
bila kusukumwa, bila kubembelezwa, nisaidie.
fanya
Kazi zingine ni ziada.
kazi ya Bwana.
Oh,
Nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana.
Viumbe vyote vinakuabudu, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakuabudu, ni wewe Mesia. Viumbe
Viumbe vyote vinakuabudu,
ni wewe Mesia.
Viumbe vyote vinakuabudu, ni wewe Mesia.
Yeah. Oh, viumbe vyote vinakuabudu Bwana,
Ni wewe Mesia.
Oh,
Kuabudu wewe Mesia.
Ni wewe Yesu, vinainama vinainuka Yawe.
Mbele zako Bwana, vinainama vinainuka mbele zako Bwana,
Oh, vinainama vinainuka. Baba, vinainama vinainuka.
mbele zako Bwana, vinainama vinainuka Baba, mbele zako Bwana.
Oh, vinainama vinainuka. Yesu, ni wewe Mesia.
Ni wewe Mesia,
Baba yangu ni wewe Mesia.
ni wewe Mesia,
Mungu wangu ni wewe Mesia.
ni wewe Mesia,
Bwana wangu ni wewe Mesia.
ni wewe Mesia,
Oh, ni wewe Mesia.
ni wewe Mesia,
Oh, ni wewe Yawe Baba.
ni wewe Mesia,
Oh, ni wewe Jehova Rafa.
ni wewe Mesia,
Oh, ni wewe Katonda wange.
ni wewe Mesia,
Oh, ni wewe Baba.
ni wewe Mesia,
Oh, ni wewe mwami wange.
Mesia,
Oh, ni wewe Katonda wa Katonda.
ni wewe Mesia,
Oh, ni wewe Mukama wa Bakama.
ni wewe Mesia,
Ngai wakwa ni wewe, Ngai we Ngai ciothe.
ni wewe Mesia,
Oh, ni wewe Yahweh.
ni wewe Mesia,
Oh, ni wewe Mesia dadie.
ni wewe Mesia,
Baba, ni wewe mkombozi wa wakombozi.
ni wewe Mesia,
Oh, ni wewe dadi, ni wewe Baba.
ni wewe Mesia,
Rafiki yangu ni wewe Baba wa Bwana.
ni wewe Mesia.
Uinuliwe Mungu wangu, uinuliwe, wewe ni mwema.
Uinuliwe Mungu wangu, uinuliwe, wewe ni mwema.
Oh, wangu uinuliwe, uinuliwe Mungu wangu, uinuliwe, wewe ni mwema.
Uinuliwe Mungu wangu, uinuliwe, wewe ni mwema.
Oh, we Dadi, ninakupenda Mungu wangu, ninakupenda Bwana wangu we.
Ninakupenda Mungu wangu, uinuliwe, wewe ni mwema,
Oh, Mungu wangu we. Oh, wewe ni mwema.
wewe ni mwema,
Oh, wewe ni mwema.
wewe ni mwema,
Yesu, wewe ni mwema.
wewe ni mwema,
Oh, wewe ni mwema.
wewe ni mwema,
Mungu wangu, wewe ni mwema.
wewe ni mwema,
Baba yangu, wewe ni mwema.
wewe ni mwema,
Yesu wangu, wewe ni mwema.
wewe ni mwema,
Oh,
wewe ni mwema.
tiga tiga kugauri mwega, tiga tiga kugawegai. Maria mode ochekeire papa, tigaringanero gai wakwa kugauri mwega, tiga tiga kugauri gai.
Tiga tiga kuga ore mwega, tiga tiga kuga wengai, Maria mothe otikira papa, nikariganirwo nare.
Maria mode ochekeire papa, tiga tiga kugauri mwega, tiga tiga Kuga wĩ Ngai. Maria mothe ũnjĩkĩire Baba, ndikariganĩrwo Baba wakwa.
Ndigatiga kuga uri mwega, ndigatiga kuga wĩ Ngai, marĩa mothe
Gauri mwega, ndigatiga Maria mothe ũnjĩkĩire Baba.
ndikariganĩrwo narĩ.
Oh, maliza yote msalabani, yote
Yote alimaliza yote msalabani,
yote alimaliza yote msalabani,
yote alimaliza yote msalabani,
yote yote
alimaliza
yote yote
msalabani,
yote yote
alimaliza
yote yote
msalabani,
yote yote
alimaliza
yote yote.
msalabani,
Oh, alimaliza, oh, alimaliza, Baba alimaliza, Yesu alimaliza, Baba wangu niko salama, Baba yangu niko free, Baba yangu niko huru, oh Baba,
msalabani, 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 msalabani.
hey! Omba, omba, tafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Omba, omba, tafute uso wa Bwana, aonaye sirini atakujibu kwa wazi. Sema sasa, omba, utafute uso wa Bwana,
Omba, omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi.
Tafuta Bwana apatikanapo, muite sasa yu karibu. Unapomwita atasikia, najua ata Omba, omba,
Utafute uso wa Bwana,
aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Muite sasa yuko nasi, muite sasa yu karibu. Asema Bwana unapomuita, hakika atakusikia. Tafuteni Bwana apatikanapo, muite sasa yu karibu. Asema Bwana unapomuita, hakika
atasikia.
Omba, omba,
Omba, omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi.
oh, Oh, atakujibu kwa wazi Baba,
Atakujibu kwa wazi.
Baba atanijibu, sina shaka, sina shaka.
Atakujibu kwa wazi.
Oh, atanijibu, sina shaka Baba.
Atakujibu kwa wazi.
Oh, sina uoga ndani mwangu Baba.
Atakujibu kwa wazi.
Sitaogopa chochote kile.
Atakujibu kwa wazi.
Oh, unijibu kwa wazi.
Utanijibu kwa wazi.
Oh, utanijibu kwa wazi Baba yangu we.
Utanijibu kwa wazi.
Oh, namwimbia Yesu anayenipigania.
Oh, namwimbia Yesu anayenipigania.
Oh, oh, namwimbia Yesu anayenipigania.
Oh, namwimbia Yesu anayenipigania.
Oh, namwimbia Yesu anayenipigania.
Oh, namwimbia Yesu anayenipigania.
Oh, oh, namwimbia Yesu anayenipigania.
Oh, namwimbia Yesu anayenipigania.
Namwimbia Yesu yuko hapa Bwana Yesu, yuko hapa Bwana Yesu.
Yuko hapa Bwana Yesu, yuko hapa Bwana Yesu,
Inua mikono yako mahali ulipo. Simama, simama, simama. Oh, yuko hapa Mwana wa Mungu, yuko hapa Bwana Yesu.
yuko hapa Bwana Yesu, yuko hapa Bwana Yesu.
Yeah. Oh, Baba, nalia nisikie. Baba, nalia nisikie. Sikia maombi yangu, nalia nisikie. Sikia maombi yangu, nalia nisikie. Sema Bwana Baba, nalia nisikie.
Baba, nalia nisikie.
Oh, Baba, nalia nisikie.
Baba, nalia sikie, sikia kilio yangu, nalia nisikie, sikia maombi yangu, nalia nisikie.
Sikia, sikia maombi yangu, nalia nisikie. Wow! Sikia maombi yangu, nalia nisikie. Siri ya machozi yangu ni wewe pekee unaelewa. Ah, yabada. Siri ya uchungu wangu ni wewe pekee wanielewa. Tazama wanadamu hawanielewi, tazama ndugu zangu hawanielewi, tazama washirika hawanielewi, tazama nchi hainielewi, ila leo niko hapa nisikie, ila leo madhabahuni mwako nisikie, sikia maombi yangu, nalia nisikie, sikia maombi yangu, nalia nisikie Baba,
Baba, nalia nisikie.
oh, sikia Baba,
Baba, nalia nisikie, sikia maombi yangu, nalia nisikie, sikia kilio changu, nalia nisikie.
oh, sikia, sikia maombi yangu, sikia Baba, nalia nisikie. Baba, nalia nihurumie. Ninalia kwa ajili ya watoto wangu, ninalia kwa ajili ya familia yangu, ninalia kwa ajili ya mama yangu, Nalia kwa ajili ya jamii yangu. Sikia maombi yangu. Sikia kilio changu. Sikia maombi yangu. Sikia kilio changu. Sikia, sikia, sikia ayarara. Sikia Baba, sikia. Oh, sikia maombi yangu. Sikia maombi yangu. Sema. Sikia maombi yangu.
Sikia maombi yangu, sikia kilio changu, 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 sikia maombi yangu, sikia kilio changu.
Sikia kilio changu. Sikia maombi yangu. Sikia. Inua mikono yako mwambie tena. Sikia maombi yangu. Sikia. Oh. Sikia dadi. Hey. Kama si Mungu kuwa upande wangu, adui zangu wote.
Wangenimaliza,
Kama si Mungu kuwa upande wangu, adui zangu wote.
wangenimaliza,
Kama si Mungu kuwa upande wangu, adui zangu wote.
wangenimaliza,
Kama si Mungu kuwa upande wangu, wale wachawi Baba wangenimaliza, wangenimaliza.
wangenimaliza, wangenimaliza, wangenimaliza,
Walitaka nirudi nyumbani,
wangenimaliza,
walitaka nifirisike, walipenda nikuwe maskini, walitaka nife mapema, walitaka nijifie bure, walitaka nikuwe hovyo.
wangenimaliza, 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 wangenimaliza,
Baba wangenimaliza, Baba wangenimaliza, Baba wangenimaliza.
wangenimaliza, wangenimaliza, wangenimaliza,
Walinitafuta hata mchana, walitamani kazi ishe, walitamani ndoa ishe, walitamani nifie bure, walitaka nivae aibu.
wangenimaliza, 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 wangenimaliza,
Baba wangenimaliza, Baba wangenimaliza, Dadie wangenimaliza, wangenimaliza.
wangenimaliza, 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 wangenimaliza.
Nikiwa nawe ndani mwangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa, aye Baba ye,
Oh, inua mikono yako. Nikiwa nawe rafiki yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa,
Oh, oh, nikiwa nawe Masia wangu, nikiwa nawe sijachelewa.
nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa,
Oh, sijachelewa,
sijachelewa,
sijachelewa.
sijachelewa,
Oh, sijachelewa,
sijachelewa,
sijachelewa.
sijachelewa,
Kama ni mume nitapata, kama ni mke nitapata, watoto nitapata, familia nitaweka.
sijachelewa, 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 sijachelewa,
Dadi, sijachelewa,
sijachelewa,
sijachelewa.
sijachelewa,
Oh, sijachelewa,
sijachelewa,
sijachelewa.
sijachelewa,
Oh, sijachelewa,
sijachelewa,
sijachelewa.
sijachelewa.
Masia wangu nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe Masia wangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe Masia wangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Baba Yesu Bwana, nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe oh, sijachelewa. Inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako kabisa.
Sijachelewa. Sijachelewa.
Watangazie wachawi, waambie tena, waambie maadui ya kwamba kama ni visa nitapata, kama ni watoto nitapata, kama ni mume nitapata, kama ni kazi nitapata.
Sijachelewa. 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 Sijachelewa.
Hii baba yangu we, hii Yesu wangu we, unajua na kuamini,
Sijachelewa. Sijachelewa. Sijachelewa.
unajua na kupenda.
Sijachelewa.
Wewe ni kimbilio, msaada, wewe ni ishara ya ukombozi, wewe ni Mungu mwenye nguvu we, unaposema unatenda.
Sijachelewa. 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 Sijachelewa.
Kati yetu we ni ushindi.
Sijachelewa.
Oh, daddy, oh, Baba, oh, daddy,
Sijachelewa. Sijachelewa. Sijachelewa.
oh, Baba, unisaidie niwe salama, nivuke tena niwe huru Baba, univike nguvu nihubirie.
Sijachelewa. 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 Sijachelewa.
Hey!
Sijachelewa. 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 Sijachelewa.
Sijachelewa,
Sijachelewa.
sijachelewa, oh, sijachelewa,
Sijachelewa. Sijachelewa.
sijachelewa.
Sijachelewa.
Hey!
Sijachelewa. Sijachelewa.
Sijachelewa.
Umbali tumetoka na mahali tumefika, ndiyo maana ninatambua kwamba wewe ni Ebeneza. Ndiyo maana unisaidia nifike mbali nimefika, maana wewe ni Ebeneza maishani mwangu.
Ila ni kwa uwezo
Oh, ninataka Ebeneza uwe msingi wangu,
wangu, jiwe langu la pembeni, na kutamani sana, jiwe langu la thamani, na kuhitaji sana.
Oh,
Oh, Ebeneza, jiwe langu, Ebeneza, jiwe langu,
oh, oh.
Ebeneza, jiwe langu,
Sema Ebeneza.
Ebeneza,
Inua mikono yako mwambie
jiwe langu, Ebeneza, jiwe langu,
Baba Baba Ebeneza,
Ebeneza,
Yesu wangu wewe ni daktari wangu we,
jiwe langu, Ebeneza,
maisha yangu wewe na ya kuamini ya wewe
jiwe langu, Ebeneza,
niwe salama, Oh, daddy, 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 Oh, Baba, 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 Lianda balobo biede.
jiwe langu, Ebeneza, jiwe langu, Ebeneza, jiwe langu.
Sela makaya na maniede. Ninataka Ebeneza,
Ninataka Ebeneza, uwe msingi wangu, jiwe langu la thamani, na kutamani sana.
Oh, jiwe langu
La thamani, na kuhitaji sana. Oh,
Ebeneza, jiwe langu,
Ebeneza, jiwe langu,
Baba,
Ebeneza, jiwe langu,
Ebeneza,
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 jiwe langu,
Ebeneza,
Ebeneza, jiwe langu,
Ebeneza, wewe ni Ebeneza,
Ebeneza,
Uebeneze maisha yetu,
Ebeneza,
oh Baba,
jiwe langu.
Narudisha, narudisha, narudisha kwa jina la Yesu. Narudisha, narudisha, narudisha kwa jina wa Bwana,
Tukuka Bwana, heshimika Bwana, tukuka milele.
Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe Bwana.
1, 2.
Unayotenda hakuna mwingine awezaye tenda. Unarudishia watu miaka yao
waliopoteza,
unarudishia watu miaka yao
iliyoliwa
ulimrudishia Ayubu
Miaka yote aliyopoteza, mali yake, watoto wake wote, Bwana ulirudisha tena maradufu. Bwana ulirudisha, na ninajua nitarudishiwa miaka yangu, nitarudishiwa iliyoliwa na nzige, nitarudisha
Hey,
miaka
narudisha, narudisha, narudisha kwa jina la Yesu. Narudisha, narudisha, narudisha kwa jina la Yesu. Narudisha, narudisha, narudisha kwa jina la Yesu. Miaka yote iliyoliwa na nzige, narudisha, narudisha, narudisha kwa jina la Yesu. Miaka yangu iliyoliwa na nzige,
Narudisha,
narudisha miaka yote iliyoliwa na nzige,
narudisha kwa jina la Yesu.
Amani yangu iliyochukuliwa mimi,
Narudisha,
narudisha vyote vyangu vilivyochukuliwa mimi,
narudisha kwa jina la Yesu.
Afya yangu iliyochukuliwa mimi,
Narudisha,
narudisha afya yangu, narudisha kwa jina la Yesu. Narudisha, narudisha, oh, narudisha kwa jina la Yesu. Narudisha, narudisha, narudisha kwa jina la Yesu. Narudisha, narudisha, Yawe, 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 narudisha kwa jina la Yesu.
Says, before you were born, I knew you.
Kwa maana maandiko inasema, kabla uzaliwe nilikujua,
As he knew you from the beginning, let him do his will in your life.
nilikuona tangia mwanzo. Wacha afanye mapenzi yake kwa
Let his will be done in your life.
wacha mapenzi yake yatimie katika maisha yako. Ndugu yangu, baraka ya majani. Unapoendelea kumtii Mungu
And seeking his face,
na kutafuta uso wake,
you will be surprised how God will be using you.
utasangazwa na vile Mungu atakavyokutumia.
One thing, obedience to the Lord,
Jambo moja, kuwa mtiifu kwa Mungu, lakini ndani yako
but in you, there's some fire for evangelism.
kuna moto ambao yanawaka.
God will use you.
Mungu atakutumia.
As you wait upon him, you will not be the same.
Unapomngojea hautabakia vile.
You'll be useful in the kingdom of God.
Utakuwa mtu wa kutumika katika ufalme wa Mungu, naye atakusangaza.
And you will be surprised. Be humble.
Kuwa mnyenyekevu.
When God starts using you,
Mungu anapoanza kukutumikia, kuwa mnyenyekevu.
be humble. The more you humble yourself, the more will lift you.
Jinsi utakavyonyenyekesha ndivyo Mungu atakavyokuinua.
I felt it when I was praying for you.
Alijihisi wakati alipokuwa anakuombea.
Let God's will be done in you.
Wacha mapenzi ya Mungu yatimike juu ya maisha yako.
Are you a member here?
Yes, is a member.
Are you a member here? I tell you, you'll be useful.
Anakuhakikishia Mungu atakutumia.
There are some people I was praying with.
Na kuna wengine wakati alipokuwa akiwaombea,
God telling me God will be showing you revelations.
Mungu akamuagiza ya kwamba atakuwa anawaonyesha ishara.
And if God shows you a revelation, share it with the servant of God,
Na wakati Mungu atakapokuonyesha ishara, shirikisha pamoja na mtumishi wa Mungu,
because you are still nurturing that gift within you.
kwa maana bado unalea ile kipawa ambayo iko ndani yako.
Some of you,
Wengine wenu
you are intercessors of the church.
ni waombezi wa kanisa,
As God uses the servant of God,
kama vile Mungu anavyotumia mtumishi wake.
you continue praying for him.
Unapoendelea kumwombea, yaani kwa uregesho,
In return, you will see what God will do for you.
utaona kile Mungu atakapokufanyia.
Be faithful in your church.
Kuwa mwaminifu kwa kanisa lako,
Be faithful as you serve the Lord.
yaani kuwa mwaminifu unapotumikia Mungu.
And I pray blessing upon your lives.
Anawachilia baraka juu yenu, anaomba baraka juu ya maisha yako, chochote unaofanya.
I pray blessing upon your whatever you do. Let a blessing of the Lord rest upon your businesses.
Wacha baraka za Mungu itue juu ya biashara yako,
And minister to the Lord with all your finances.
na utumikie Mungu pamoja na utajiri wako,
And God will elevate you.
naye Mungu atakuinua ama kukutukuza.
And may God bless you.
Mungu awabariki, anawapenda
I love you. In Jesus' name.
kwa jina la Yesu. Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. Our protocol in the house, please.
I was not meant to go this